Mtazamaji wa Chamber Talkshow, nikwambie tu kwamba leo tumetembelea kituo cha afya hapa mkoani Singida katika kata hii ya Mandewa, kituo kikubwa kweli kweli. Tumejaribu kutembea na kuweza kuona kile ambacho kinachoendelea, lakini nikwambie tu kwamba tumeona tumtafute diwani tuweze kuzungumza naye, na hapa ndipo sehemu maalum ya hicho kituo cha afya, na tunaye diwani wa kata ya Mandewa, ndugu yangu Baraka Hamisi. Karibu sana ndani ya Chamber Talkshow.
Nashukuru sana.
Naam, hebu tuambie Bwana Baraka, kituo hiki kiasi gani cha pesa kimeweza kukuletwa hapa?
Kwanza nashukuru kwa nafasi Bwana Amini Nyaungo. Kituo hiki kinaitwa Mwaja, kituo cha afya Mwaja kilichopo kata ya Mandewa, na kituo hiki kilianza mapema mwaka huu, ujenzi wake ulianza mapema mwaka huu, ambacho gharama zake za awali tulipokea shilingi milioni 500 za kuweka miundombinu ya majengo. Na
Sasa shughuli gani ambazo zitafanyika hapa? Maana tumeona kituo kikubwa kweli kweli, labda kutakuwa na upasuaji ama kutakuwa na vitu gani hapa katika kituo hiki?
huduma ambazo zitapatikana hapa ni huduma zote za muhimu kwa huduma ya binadamu, kwa maana mama na mtoto, theater, pamoja na magonjwa mengine yote. Kama ambavyo umeangalia wakati tunaingia, umeona kuna ujenzi unaendelea pale kukamilisha ile kichomea taka. Kwa maana hiki kituo unaweza kusema ndio kituo ambacho kitahudumia watu wengi zaidi na magonjwa yote yale ambayo sisi binadamu, yale magonjwa ambayo yapo, mfano yanayetibiwa Sokoine, hospitali ya ambayo ilikuwa ya mkoa ambayo sasa hivi ni hospitali ya manispaa ya Singida, magonjwa yanayotibiwa hospitali ya rufaa ambayo inaitwa rufaa pale Mandewa. Kwa hiyo ni hospitali ambayo itahudumia magonjwa mengi.
Labda kituo hichi sasa tunaweza kusema kwamba ndio kituo kikubwa zaidi katika kata yako hii ya Mandewa.
Ndio kituo kikubwa, na sio kata tu, ni kituo kikubwa katika manispaa ya Singida, ijapokuwa kuna kingine ambacho kiko kata ya Unyambwa, kingine kinajengwa kata ya Mtipa, lakini kwa manispaa yetu ya Singida ndio kituo ambacho kiko center, ndio kituo ambacho kitahudumia watu wengi. Ukitazama kata ya Unyambwa ni kata ambayo iko pembeni, tofauti na hii. Kata ya Mtipa ambacho kuna kituo na kwenyewe kule ni kata ambayo iko pembeni, na kama itahudumia watu wengi basi ni watu ambao watatoka kata za jirani ambayo ni hata wilaya ya Iramba na Singida DC pia wanaweza kaja pale Mtipa, lakini kwa kituo hiki cha Mandewa ndio kituo ambacho kiko center, naam, ndio kitahudumia watu wengi kuliko vituo vingine.
Nani sasa wa kupongezwa katika jitihada zote hizi za kuleta hizi fedha na vitu kama hivyo? Unaiambia nini serikali sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya hiki ambacho wameweza kukufanyia katika kata yako kubwa kabisa mkoani Singida?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata mradi mkubwa kama huu, na ukizingatia kata ya Mandewa ni miongoni mwa kata 18. Tumebahatika sisi kupata mradi huu mkubwa, na hilo la kwanza kumshukuru Mungu. Lakini la pili tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Wakati unamshukuru sasa, angalia kule, angalia kule, mwambie unamshukuru, mwambie hapo.
Naam, tunamshukuru sana Mama
Angalia hapo kabisa.
Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi mkubwa, mradi mzuri. Kwa kweli Mungu ambariki sana na ampe maisha marefu ili aendelee kutupa miradi kata ya Mandewa.
Kwa majina naitwa Dr. Christopher Diamond John, ni mganga mfawidhi katika kituo cha afya Mwaja. Huduma zinazopatikana hapa ni huduma zote ikiwemo huduma ya mama mjamzito, huduma ya mama na mtoto chini ya miaka 5, kliniki, chanjo zote zinapatikana za watoto, na huduma ya upimaji, ushauri nasaha, huduma ya upimaji vipimo baadhi ambavyo havitumii umeme kama malaria, magonjwa ya zinaa, maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mwamko kiujumla kwa wakazi wa Mwaja ni mwitiko uko mzuri, bado pia tunaendelea kutoa elimu na kuwapa taarifa pia kwa huduma zinazopatikana hapa.